J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Tupo kijiwe cha soka hapa mitaa ya Mwembe Yanga tukiongea na wadau wa soka, mashabiki wa Simba wanayo ya kuzungumzia siku hii ya leo, na ikiwa tayari ligi kuu Tanzania bara msimu kiujumla umetamatika, na hapa tuko na mdau ambaye atajitambulisha kwa majina kwa faida ya mtazamaji, lakini pia ataongea kile ambacho anahitaji kuongea siku ya leo baada ya msimu kutamatika, tathmini yake ni ipi? Habari za asubuhi bwana.
Nzuri ndugu yangu, habari za kwako?
Shwari kabisa, za siku nyingi.
Salama bwana, habari za majukumu?
Salama kabisa. Kwa faida ya mtazamaji, majina?
Majina yangu naitwa Jafari Saidina Kiwanga, ni mwanachama klabu ya Simba. Mimi mtazamo wangu kitu cha kuongea leo nina mambo mawili. Mimi hasa kinachonikera zaidi kuilalamikia bodi ya ligi. Bodi ya ligi kila tukiangalia bado haitendi haki. Kwa mfano juzi kwenye fainali za FA wote tumeona, hata asiyejua mpira juzi ungemwambia baada ya mpira kwisha nani apewe zawadi ya mchezaji bora, hata mtoto mdogo angempa zawadi yule mtu. Lakini tunashangaa, wengi tulitarajia zawadi ya mchezaji bora anapewa Mohamed Musa, golikipa wa Azam, lakini tunashangaa zawadi amekwenda kupewa Bacca, mtu alikosa hata penalty. Sasa vitu vya upendeleo upendeleo hivi waache. Sawa, mpira wa Tanzania tunataka ukue, uendelee kukua. Sasa tukianza kupeana kwa sababu huyu mtoto wa mjomba, huyu mtoto wa shangazi, huyu kwa sababu katoka nchi nyingine, si mpira uende namna hiyo. Hilo la kwanza. La pili, tunawaomba ligi kwa sababu imekwisha, ligi ya mwaka imekwisha, ilikuwa na madudu madudu mengi ya upangaji ratiba, upendeleo upangaji ratiba. Tunawaomba msimu ujao wakija waje na maboresho mazuri kwenye kupanga ratiba vizuri. Unasikia bwana? Waangalie na mazingira ya usafiri, nani anakwenda wapi, nani anakwenda umbali gani, ili unapanga. Sio kwamba unampangia kwa sababu kacheza Dar es Salaam leo na kesho mwingine amecheza Songea, kesho akacheze, kesho kutwa akacheze Mwanza. Inakuwa ni vitu viwili tofauti. Pia kwenye marefali, hilo ndo tunarudia sana marefali. Marefali. Hasa sisi kama Simba Sports Club, mechi moja unakuta refali mmoja anacheza mechi tatu mfululizo. Marefali wao ni hao watatu. Mimi hao ndo napiga nao kelele, Alagija Kayoko pamoja na huyo Elisasi. Hatujaona Ulaya duniani refali mmoja anacheza mechi mfululizo mechi tatu za timu hiyo hiyo moja anacheza huyo huyo. Kuna nini? Kuna vitu gani wao wanapanga? Hata tunaiomba bodi ya ligi, haya yamepita, msimu ujao wawe makini. Iwapo kama wataendelea na vitu hivi hatutakubali, kwa sababu sisi ni wanadamu, eh? Sisi ni wanadamu. Tunawaomba, haya ya mwaka huu tumeyavumilia, tumesema tufunike kombe mwanaharamu apite, lakini msimu ujao hatutaki tena kuona madudu kama haya, kwa sababu wanajaribu kufanya hivi kwa sababu ya kuifavor timu fulani. Sasa tunawaomba waache. Mpira wa nchi unapendwa na Watanzania wote, sio kwa sababu ya watu kuwafavor watu fulani. Hilo hayo ndio yangu mimi ya moyoni.
Nahisi kwa upande wa upangaji wa marefari wanakuwa ni favor labda Young Africans kutokana nao au marefa, au sio kwamba ubora au marefa ndio ambao unawapa mechi za mara kwa mara?
Sasa kama ubora wa marefa, marefali bora kwa tatu tu. Mbona nyuma sisi tumeanza kuangalia mipira tangu miaka 70 hatukuona kitu kama hicho. Marefa tuliwakuta wakina Abdul Rasul Ismaili marehemu, wakina mzee wa nani huyu Wasongea alikuwa anaitwa jina lake nimesahau kidogo. Wakina Abdul Kadri, unasikia bwana? Marefa walikuwa wengi. Tunakuta kwenye Kopa test ya marefali wako marefali wengi wanachagua, wamepangwa. Kwa maana unapomchagua refa, unapowapanga marefali kwamba wacheze ligi kuu, kwamba wote wanajua sheria 17 za mpira na wamefaulu. Basi kama hivyo tuwalaumu chama cha marefali, wanatuletea marefali mtoto wa mjomba na shangazi, wanatuletea watu ambao wamefeli Kopa test, lakini wanatuletea huku. Kwa nini wanashindwa kuwapanga? Kama umewapanga wote kule wamefaulu vizuri, anatakiwa achezeshe refali yoyote. Mimi najua refali yoyote yule, refali yoyote yule ana uwezo wa kuchezesha mchezo wote wa derby na nini, kwa sababu amefaulu. Anachokwenda pale kusimamia sheria 17 za mpira na ndizo alizofaulu kule.
Sasa iweje marefari watatu tu hao ndio wanajua sheria 17, makaa wengine hawajui? Basi sasa wa nini wapange ligi kuu? Wa nini kama hawajui? Kwa hiyo tunawaomba bodi ya ligi na TFF, ligi ijayo tunawaomba wawe makini, wakae wajaribu kuangalia mapungufu ya mwaka huu ili msimu ujao kusitokee tena mapungufu kama haya ya malalamiko ya sisi wadau wa soka. Mpira unapendwa na watu wengi nchi hii au duniani. Nchi nyingi zinaangalia sasa hivi ligi yetu. Kwa hiyo nawaomba hicho ili waboreshe ili ligi yetu iweze kuwa nzuri zaidi.
Oye, samahani kidogo. Njoo kae hapa. Anapata shida ya picha. Inua, kaa hapa katikati. Hapo hapo unaweza usitoke tu. Yeye ni lenzi tu. Hapo si unapata picha? Ah?
Kwa hiyo haikuonekana, turudie.
Endelee. Nitaiunganisha. Nitaunganisha. Sawa. Okay, Simba Sports Club msimu huu anamaliza kwenye ligi nafasi ya tatu. Nini msimu ujao kifanyike zaidi Simba kurudi katika nafasi yake imara ambayo mashabiki, wanachama lakini wa Tanzania kiujumla wamekuwa wakizoea hivi?
Tutasema mwaka huu tumemaliza, tumeferi malengo yetu kwa sababu target zetu hazikutimia. Kwanza target yetu msimu uliopita ilikuwa ni mwaka huu tufike klabu bingwa nusu. Nusu kwenye klabu bingwa tumeferi, hatukufika. Tuchukue kombe la FA tumeshindwa, tukuchukua. Tuchukue kombe la NBC la ligi kuu tumeshindwa. Kwa hiyo ushauri wangu kwa mwekezaji, hasa kabisa mimi nasema nalia na mwekezaji, yeye ndio tuliompa timu na yeye ndio anayeshughulika na mambo yote ya pesa. Usajili wa mwaka huu afanye scout nzuri, wachezaji wako wengi Afrika wenye uwezo kabisa wa kuifikisha Simba pale tunapotaka. Atusajilie vizuri, atusajilie wachezaji wazuri, wachezaji wa quality, ili mwakani tuweze kuchukua ubingwa, vikombe vyote tuweze kuvirudisha Msimbazi ambavyo kwa mwaka huu hatukuvichukua.
Na mipango kule kupitia kombe la shirikisho barani Afrika,
Mipango ya kombe la shirikisho vile vile, kwa sababu tutakaposajili vizuri, atakapotusajilia vizuri wachezaji wa quality, na ndio sasa target yetu ya kwenda kombe la kule kwenye kombe la shirikisho, tufike fainali na tuchukue kombe, kwa sababu tayari tulishawahi kufika kombe 93, bahati mbaya likaondoka kwa Stella Abidjan, lakini tukifika fainali mwaka huu lazima tulichukue tulirudishe pale, kwa sababu ndani ya nchi hii mtu wa kwanza anayeleta maendeleo nchi hii ni Simba Sports Club, na ndio nitakayeleta kombe kwanza, alafu wengine watafuata. Lengo letu bado, mtazamo wangu ni ule ule, mtazamo wangu ni ule ule, nasema matarajio yetu na matazamio yetu, tunataka siku tuone kiongozi wa nchi pengine saa 4 usiku au saa 5 usiku amekaa TBC akisema kesho mapumziko. Sisi tushafanya balaa ama nje ya nchi ama tushafanya balaa hapa. Kesho mapumziko, watu wanasherehekea kuchukua ndoo ya Afrika.
vunja rekodi ya Young Africans kufika fainali, nyie mnachukua kabisa.
Sisi tunataka kuchukua. Sisi tunataka kuchukua. Sisi hatujavunja rekodi kwa sababu tulishafika 93 na kombe tumelileta hapa na Watanzania wameliona. Na kombe wameliona, Watanzania wote kombe wameliona hapa. Sisi hatuna rekodi ya kuvunja yeye. Sawa, sisi tunataka tutasema tutakuwa wa kwanza kuleta ndoo ya Afrika hapa. Iwe kizazi hichi, iwe hatupo tumetangulia au wajukuu zetu, lazima Simba ndo Sports Club ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa.
Sawa sawa. Twenzetu kwenye nafasi za usajili itakuwa ni swali la mwisho. Kwenye usajili Simba ulikuwa unapendekeza nafasi zipi zifanyiwe marekebisho zaidi?
Mimi nafasi ambazo marekebisho ziko nyingi. Nilikuwa napenda tufanye marekebisho hapa, mabeki wa kati mmoja aje pale kusaidia na yoyote na Inonga au na Chamalon, kwa sababu hao wote tumegundua safari hii mapungufu yetu kwamba hao wote wanacheza namba 1, wote ni namba 4. Hatujapata namba 5 bado. Tuko tumtafute namba 5 aje pale wa kusimama kati ya hao wawili. La pili, tupate midfield zote mbili zinazoweza kukimbia, zenye damu changa, zinaweza zikapola mpira haraka, zinaweza zikazuia haraka, zinaweza zikapeleka mashambulizi haraka, namba 8 na namba 6. Jingine tupate striker mwenye kuona. Striker mwenye kuona, kwa sababu unapopata striker mwenye kuona aliyechangamka, anayetembea spidi kwa kasi, kwamba akipata nafasi mbili, moja na kuhukumu au zote mbili anaweza kuhukumu. Sio striker anapata nafasi 5 Zote anakosa. Kwa hiyo shida yetu iko hapo. Bado vile vile tupate mawinga wote wa pembeni kukimbia, wenye kuisukuma timu haraka kupeleka mashambulizi. Pia tupate vile vile na mabeki wote wa pembeni bado, namba 3 na namba 2, kwa sababu Shabalala naye anakwenda mwishoni. Tupate mabeki wa mashindano. Tena tuletee mabeki wa mashindano. Wasilete wafupi kama mimi, tuwalete mabeki wa mashindano wenye miili mikubwa kama tunavyokuta wenzetu. Kwa sababu unapoleta mabeki wafupi kama mimi, wanachokifanya tunapocheza timu za magharibi, wao wanachofanya ni kupeleka mipira mirefu ya juu. Wakileta mipira mitano, lazima kuna miwili au mitatu tunafeli tu. Kwa hiyo watu wanaweka kambani wanarudi.
Na kwenye benchi tubaki na Mgunda.
Kwenye benchi ukiniambia kubaki na Mgunda, mimi bado siko hapo. Simba ni timu kubwa. Simba ni timu ya mashindano. Simba sio timu ya ligi kuu. Mgunda kama kubaki basi abaki kama kocha msaidizi, lakini tunataka bado tulete kocha mwenye professional kubwa ambaye kuweza kucheza mashindano makubwa ya klabu bingwa, kwa sababu huwezi kusema kuna timu kama za kina Wydad, wakina Al Ahly, akina TP Mazembe, inataka kocha ambaye mwenye ujuzi mkubwa wa mashindano yale. Kwa hiyo kocha vile vile watuletee kocha ambaye mwenye kiwango kikubwa, kocha wa viungo aje mwenye kiwango kikubwa, ikiwezekana hata msoma mechi yule ambaye anapitia ile kusoma takwimu za mpira, naye tuletewe mtu mwingine ili tuone usomaji wa takwimu, kwa sababu huyu naye tayari tunaona tumekaa naye muda mrefu, lakini mimi sioni kama kuna mafanikio yoyote.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.